We are back to touchdown. Hii ni arrivals area ya Terminal 3 ya Julius Nyerere International Airport in Dar es Salaam. Guess what? Tumesafiri pamoja na jamaa ambaye alipiga bonge moja la show. Yaani kwenye ile Trace Awards kama kuna show, let's say the top 3, hawezi kuiacha kuimention show ya Jux. Congratulations man.
Asante sana bro.
Hii ni mara yako ya kwanza ku perform kwenye show kubwa kama ile, right?
Yeah. For the first time, yani show kama ile ambayo inakutanisha mataifa tofauti mengi, wasanii wengi wakubwa wa Afrika ni kwa mara ya kwanza. Yeah.
Experience imekuwaje? Maana najua kuna show nyingi, lakini experience ya kuperform kwenye jukwaa kubwa kama lile la Trace Awards ipoje?
It was a good experience kwa kweli. Sio kwa sababu tusha perform sana kwenye ma stage yetu pia, lakini sio tofauti sana kwenye swala la performance, lakini kikubwa ni kwamba time. Unajua pia nimeperform nyimbo moja tu, lakini performance yenyewe ya dakika 3 inaonekana kama nimeperform for a very long time kutokana na mpangilio. Shout out kwa dancers, kwa sababu kuna dancers wetu wa Kitanzania, unajua ni dancers wetu, tumechanganya tu kidogo na wa Rwanda, lakini 80% ni watu wetu tumesafiri nao. Kwa shout out kwao, shout out kwa Diamond Platnumz pia. Chemistry nadhani kama mliona ilikuwa iko nzuri, na yeye alichelewa kidogo kufika kutokana alikuwa kuna vitu anavifanya, yeah, lakini tumefanya kitu kizuri. So yeah, nashukuru Mungu na mapokezi yamekuwa mazuri sana nje tu, hata ya baada ya show watu kutusifia pale wakati tumetoka, watu tofauti tofauti, lakini hata comments zimekuwa nzuri nyingi na nini. Ndio nimerudi kwa sijajua huko imekuwaje, lakini kwa kule watu wamepokea vizuri sana.
Tumelaumiwa sana kuzungumzia hilo swala la kuchelewa. Tunaonekana kwamba tumefanya interviews nyingi na wasanii ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, lakini tumeshindwa kuwafanyia mahojiano moja kwa moja nyie wasanii ambao mlikuwa mnawakilisha Tanzania. Wewe unajua situation iliyotokea, hebu waambie Watanzania wajue ni kitu gani kilitokea.
Unajua kama mimi, unajua pale kulikuwa na muda, kila mtu alikuwa na muda wake, especially naongelea kama red carpet. Kila mtu alikuwa na muda wake wa kufika kwenye red carpet mapema. Mimi nilitoka ndani ya muda wangu mapema, lakini kuna misunderstanding kidogo tu zilitokea kwenye swala, kwa sababu tulitoka na convoy ya polisi kwa tunapelekwa. Sasa si gari yetu ilipita kidogo zaidi. So kupita ikawa inashindwa kurudi reverse, kurudi kwenye red carpet tena. Na ikabidi ikatulazimu tena tuzunguke tena kwenye arena turudi ndani. Na foleni ilikuwa kubwa sana, watu walikuwa nini. Kwa hiyo hadi muda tunafika pale ilikuwa ni tayari. Na nadhani ilianza saa 10, I don't think saa 10, saa 11 hadi saa 2 ilikuwa imeshaisha. Kwa sisi tunafika pale ndio ilikuwa mwisho mwisho. Kwa hiyo kama nyinyi naweza nikawatetea kwa sababu mlifika pale mapema sana. Na nadhani hata ilikuwa ni watu wa mwisho kutoka mtusubiri sisi. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Na kama lazima hata nani naweza kusema Diamond pia naye unajua alikuwa na familia pia kubwa, watoto nini. The same thing, yani mafoleni yalikuwa mengi nini. Yeah, so we tried our best kwa kweli. Hata sisi wenyewe tulisikitika kukosa hiyo, yeah.
Congrats my brother, umepiga bonge moja la show, umeiwakilisha vizuri plus 255. I wish Mama Samia angeona vijana wake venye bendera ilipepea, unajua nje ya mipaka. Hongera kwenye hilo. Maswali yangu ni mawili aidha matatu. Niliona kinda una private talk na D'banj. Sijajua alikuwa anakuambia kitu gani. Naona kama mnaidiana sana, mnaidiana sana. Yani kama kuna something is on the way coming. That's number one. Number two, congrats another one, sababu nimeona congrats baba na are you going to be daddy soon or some? I see it from your girlfriend or fiance. Na ya tatu pia, wakati una perform on that stage, nimeona Davido alipagawa na kile ambacho ulikuwa unakifanya pale. Mlipata chance ya kuzungumza, alikwambia kitu gani? Na ile ni stage ni kubwa sana. My sister does be like Jux, Jux, Jux. I thought ile labda ni huku, lakini kumbe ni paka levels. Na kuona mbali sana from next year. Eh? So nijibu tu maswali matatu.
Okay, kwanza kabisa naweza nikasema kuhusu D'banj. For the first time tulikuwa tuna meet pale, tulikuwa tujai kumeet, alafu yeye ndo aliniona mimi, akaniambia bwana vipi, how are you bwana? Nimependa ulivovaa nini, nikamwambia thanks brother nini, akaniambia vipi after party. Kwa hiyo ni conversation ambayo aliniona pale niko backstage na kuperform, kwa sababu ndo nadhani alitangaza sijui tuzo, then after ndo mimi nikaja. Yeah, kwa hiyo yeye aliniona mimi akaniambia hivyo, ananialika tuende kwenye after party, nikamwambia nitaenda, lakini sikufanikiwa kwa sababu mambo yalikuwa mengi tena baadaye. Yeah, na kingine kuhusu what the other question aliniambia?
Kwamba unatarajia kupata mtoto, unatarajia kuwa baba soon.
Mwenyezi Mungu, unajua vitu hivi ni vipo na vitu ambavyo naweza nikasema ukifika muda sahihi tutaongelea zaidi hiyo. Hiyo kitu hiyo iko kidogo Iko private kidogo.
Sio mimi nimeuliza, ni mchombo.
Ah, it's private, it's private, lakini iliandikwa what is Baba K?
Baba K aliweka kwenye
What's K stand for?
Sasa hilo swali nadhani kama yeye akipatikana na nafasi mnaweza mkamuuliza zaidi. Lakini
Seems like you like K so much. I mean kuku.
yeah, inaweza kuwa pia Baba Karen. Unajua jina lake pia ni Karen, anything. Kwa hiyo hilo kidogo tunaliweka, ikiwa muda sahihi tutaliongelea zaidi. Na the last question.
Niambie una
Hajamalizia swali moja kuhusiana na Mchombo, amesema anakuona mwakani ukiwa kwenye categories nyingi na kuona pia
na Davido alikuwa na bang sana wakati mna perform.
Yeah, kiukweli kwa sababu hata tangu performance inaanza nadhani nilikuwa naona yani kuna watu wengi kwanza wakati nafanya tu sound check ile siku za nyuma, kipindi ambacho nimeenda mimi kufanya sound check ya Enjoy pale, kuanzia watu wote wale wa karibu walikuwepo pale, wengi walisogea, kila mtu akawa na shoot. Hiyo ilikuwa ni sound check. By the way, pia shout out for composers, band ya composers kama inawajua ambao wanapigaga sana na international artists. Hao ndio walinipigia mimi show yangu ya Enjoy. So ni watu ambao ndio aliniambia, "Beda mwana bro, tunapiga sound check lakini this is one of the, tumeona ni sound nzuri sana wakati tunapiga, so I think it's gonna be a good show." Kwa hiyo hata kwenye show ilivyotokea pale wakati tunapiga nilikuwa pia nilikuwa nishapata confidence sana bendi inayofanya nayo, rehearsal ilivyokuwa. Kwa hiyo Davido mimi sikuona, nimekuja kuona baadaye wakati tumeshuka kwenye stage na angalia clip nilikuwa naona, lakini I think ukumbi mzima, kwa sababu hata video ambazo nilikuwa nazicheki pale nyingi zilikuwa hata inafika sehemu zina shake tena. Hata video yako Dazi nimeona ulikuwa, lakini kuna sehemu ulifika, yani excitement imefika ikawa ina nini.
kuna dance.
So na the feeling I think it was nice. Mimi nilikuwa na perform pale, nilikuwa siwezi kufeel mnachokiona nyinyi, lakini nimepata feedback nzuri sana.
Okay. Ulipata chance ya kuperform either ngoma moja ama ni muda ambao ulipewa ya wewe kuchagua ngoma ambayo ungependa kuperform. Ungeweza kuperform Daddy, Me I Want to Party. Why you choose Killing King King Katika?
Unajua pale kuna unapewa dakika ya dakika, nadhani sidhani kama kuna mtu amezidi dakika 5 pale.
Okay.
Wengi nimepewa 3, wengine wamepewa dakika 1 kuperform.
Ndio.
Mimi nimepewa dakika 3. Kwa hiyo dakika 3 nilikuwa naweza kuchagua. Ningeweza kuperform dakika 1 nusu verse ya Enjoy nikaweka na Daddy, lakini nikaona why not wimbo ambao sasa hivi unafanya vizuri na wimbo ni mkubwa na mtu ambaye nimeimba naye yupo pia. Kwa nini? Kwa ningeimba verse yangu afu verse ya Diamond ingebaki? Nikaona why not? Kwa hiyo nadhani hii inaweza kuwa ni nzuri tukiimba wote kwa sababu ni experience kubwa. Tumeperform huku Tanzania tukiwa wote tuko hapa na nadhani imesaidia sana. Tumeona tukiwa pamoja wote kitu ambacho kimetokea. So ilikuwa ni maamuzi yangu mimi kwa dakika ambazo nimepewa. Yeah.
Swala la mwisho kabisa. Kwenye show iliyopigika pale Watanzania tumefunika sana, funika sana. Unahisi ni kwa nini tumeiva level ile? Ni kwamba tuliipania sana ile event au ndo mambo yetu tu, yani ni kawaida kutisha vile?
Nadhani ni kwa kama mimi sasa hivi binafsi si hamna kitu ambacho nakichukulia kwenye udogo chochote, especially ninapopata nafasi ya watu kwenda kuniangalia. Kiwa kwenye show najaribu kujiboresha sana nifanye kitu ambacho kina nini. Nadhani hata utofauti wa muda wa nyuma na sasa hivi unaonekana kwenye vitu vingi. So nimejaribu, I've been in the music kwa muda kidogo. So najaribu kufanya vitu vya utofauti ili mambo yaende, kwa sababu generation imebadilika, vitu vimebadilika. Kwa hiyo hamna kitu chochote ambacho nasema mambo sijui kupania nini, mimi hamna kitu nachukulia kwenye udogo. Nilivyojua nimepata ile nafasi ya kwenda kuperform pale, kwa sababu sio kila mtu pia anapata nafasi. Tanzania tumetoka watu watatu tu, mimi, Diamond na Zuchu. So it means Tanzania nzima, by the way East Africa kuna sehemu nyingine watu wametoka, lakini pale sisi tunaenda, so mimi tunaenda kuwakilisha pia, watu wanaenda kuniangalia, okay, huyu kapata nafasi anafanya nini? So mimi nishukuria kitu kikubwa, ni kweli nilijipanga, nilitangulia mapema nikafanya mazoezi na watu, ma dancers. Yeah, nashukuru Mungu kilichotokea by the way.
Alright, I have one question. Kwenda pale Jux, sisi wote tumejifunza, waandishi wa habari, Aris, kuna vitu ambavyo tumevichukua. What is your takeaway? Unarudi nyumbani kuomba nini kifanyike, ama unarudi nyumbani na nini ambacho umekibeba kutokana na zile tuzo ambacho umejifunza, unadhani sasa hivi kimebadilisha mtazamo wako na huku Tanzania inabidi tukifate?
Cha kwanza kabisa naweza nikasema naipongeza sana serikali ya Rwanda kwa sababu lile tukio ni la ki entertainment, la yani sanaa, lakini nadhani mapokezi from the airport unafika unakuta yani serikali pia imecheza part kubwa sana. Sijui ilikuwa iko vipi, mimi siko deep sana, lakini I think ni kuna connection kubwa sana ya Trace Awards na serikali ya pale, na ile nadhani imesaidia sana pale. Wamekuja watu mataifa tofauti tofauti. Nadhani kwa siku ya Jumamosi macho ya karibia ya robo au kama nusu ya dunia ilikuwa yako Rwanda. It means hicho ni kitu kikubwa ambacho sisi tunakihitaji. Mama yetu Mheshimiwa Rais alifanya Royal Tour kutangaza nchi. Kwa hiyo vitu kama vile, kama serikali naamini tuna huo uwezo, tuna vitu vingi tunaweza tukafanya, na kama hata miundombinu yetu bado inawezekana ikaboreshwa zaidi, kwa sababu Tanzania we have everything, tunaweza tukafanya hivyo pia.
Tuna arena.
Eh?
Yeah, lakini ndio vitu hata kama sio sasa hivi inawezekana ikija kufanyika, umeelewa? Kwa hiyo kupitia vitu kama hivi tukija kuona kitu kama kile, na naamini imepostiwa kwenye peji ya Basata, niliona show yetu walitupongeza, tunashukuru sana kwa serikali yetu, na waliandika pale bado hichi ni kitu kimoja ambacho kinazidi kuwapa nguvu kukamilisha lile jambo letu la kutengeneza arena.
Yeah, speaking of arena.
Yeah, waliandika pale kwamba ni kitu ambacho kinafuatiliwa pia kuna kutengenezwa. So hicho ni cha kwanza. Serikali naamini vitu kama hivi inabidi na sisi tu katika nchi yetu tuwe navyo, kama tunaweza kufanya matamasha makubwa kama haya, kualika watu tofauti tofauti, inasaidia sana kwenye sanaa na nini.
Nakumbuka wakati Dr. Abbas alikuwa kwenye Wizara ya Michezo alishaiteua pale Tanganyika Packers kusema pale ndio itashushwa li arena. Sasa tushaenda tushaona maarena ambavyo inapaswa kuwa. Siku zimesogea kidogo, lakini ili ni deni, si unajua isije kama umeahidi ukiwa una raha sana. Sisi tumeipokea and we need that. We really need that. Anything you wanna share before sija jump into somewhere else?
Okay, anything, nashukuru sana, thanks for the love. Na nyie bwana, shout out kwa Clouds FM. Ujue sio it feels good kuwaona watu kama wa Tanzania media inakuja kama kule, kwa shout out kwenu. Na pia asante sana mashabiki wote wa Rwanda, Tanzania, East Africa, worldwide wote tunashukuru sana. Yeah, cheers.